Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama kwa hakika tumshukuru imamu wetu Sheikh Salim kwa kutukabidhi maiki hii tuweze kuwakaribisha walimu na mashehe zetu ambao leo ndio wazungumzaji, lakini kwa kuwa ni kama alivyosema imamu ni masuala ya itifaki, basi ni lazimu mimi nisimame, japo yeye alitosha, ila ni lazimu nisimame angalau nimpokee, nimalizie pale ambapo yeye kaishia, kama alivyotangulia mwanzo kabisa kabla ya baada ya swala, ya kwamba mihadhara hii imeandaliwa na wasomi wa Al-Azhar Sharif na wameandaa mihadhara hii itakayotiririka kwa muda wa siku 13, na malengo na makusudio ni kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ni utaratibu kwao wa kufanya mihadhara na ndiyo staili yao ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mihadhara hii ilianza tarehe 9 Masjid Shafi na imeendelea kuanzia hiyo Jumatatu tarehe 9 mpaka leo tuko hapa Masjid Changani. Mashaallah, mihadhara inaendelea. Tumeandaa mihadhara hii kwa kushirikiana na wenzetu wa taasisi ya Public Foundation ambao ni wadau wetu wakubwa. Tumekuwa nao pamoja tangu miaka 2019 tunaanza. Wakati huo mhadhara ulikuwa ni mmoja tu, lakini kwa namna moja au nyingine tumeenda nao sambamba mpaka leo. Na kama nilivyosema, leo tutakuwa tuna wahadhiri wawili. Tutakuwa na mhadhiri wetu wa kwanza ambaye kitaaluma ni mwanasheria, lakini pia ana cheo cha ualimu. Mimi napendaga kumuita mwalimu, hata akinipigia simu namuitaga mwalimu. Sheikh Abdallah Harun Nyumba Al-Azhari, yeye ndio atakayetufungulia mhadhara wetu huu. Atakuwa na takriban dakika kama 30 hivi, atanguruma biidhnillahi taala. Baada ya hapo akishamaliza, tutamkaribisha mwenyekiti wetu wa umoja huu Sheikh Hussein Muhammad Afif, au anza na doktor ili ipendeze vizuri. Sheikh Hussein ambaye ndio mwenyekiti wetu na ndio dokta pekee wa wanahabari, katika wanahabari wetu ndio daktari peke yake hapo, na sisi tumekubaliana kwamba yeye abaki kuwa daktari, sisi wengine tuwe watu wa kawaida. Sheikh wetu leo anazungumzia usamehevu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwalimu wetu sisi hatujataka kumpangia mada. Unajua sisi tuna watu huwa tuwapangiage mada, wengine tunapangiana kama Saidi bila tutamwambia zungumzie kitu fulani, wale wanahabari dagaa, wale leo kama sisi tunapangiwa, lakini kaka zetu tunapendaga kuwapa fursa wao wenyewe watababu kwa namna wanapoona inafaa na kwa muktadha wenyewe, lakini kwa watu watakaowakuta siku hiyo msikitini. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii bila kutumia muda mrefu, nikamruhusu dakika zake nimkaribishe mwalimu ili uweze kutufikishia yale ambayo umeyapanga kuyafikisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tukuwashie taa za mbele zile za kule, tukuwashie au hapana?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ninashukuru kuhesabiwa katika watu ambao Ya mada leo pia nashukuru kuswali katika msikiti huu kama imamu leo. Nishaswali hapa mara nyingi, lakini Waislamu leo wamenifanyia. Kwa hiyo tunaomba kwa zile makosa ambazo tumekosea, sisi bado wanafunzi turekebishe. Pia namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia kwamba mimi katika waanzilishi wa muhadhara wa leo, na mada yangu tujitathmini, kwani watu hapa duniani tuna mambo mawili ya kushikamana nayo. Tunaishi, basi tuishi, alafu tuabudu, basi tuabudu vizuri. Mwanadamu hayuko mbali na hali hizo mbili, anaishi maisha haya ya mpito na anaabudu. Sasa wapo ambao wanaabudu vizuri kwa maelekezo ya mwenyewe anaoabudu, na wapo ambao wanaabudu kuamua wenyewe ya kuabudu. Hakika ya mambo hawaabudu, kwa sababu ibada ina malipo na ibada malipo yake ni mazuri. Kwa hiyo muda kwa mtu hakuabudu hatopata malipo mazuri. Kwa hiyo wanaoabudu hakika ni Waislamu. Allah anatangaza, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini hasa ambayo Mungu subhanahu akiabudiwa analipa al-Islam. Kwa maana watu wengine wote waabudu nje ya Uislamu hawafanyi ibada. Kwa hiyo mtu ajitathmini anafanya nini? Kama kuishi anaishi vipi, na kama kuabudu anaabudu vipi? Anaabudu nini? Anachokiabudu ni kitu gani? Kina nini? Kina nyenzo gani mpaka mtu huyo aabudu? Lakini sote tunafahamu walipita mitume mingi hapa ambayo yote ni mitume wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dini ambayo walikuwa wanalingania watu wafuate ni Uislamu. Kulipita Mtume Ibrahim, kulikuwa na mfalme anadai kwamba yeye ni Mungu, anawalazimisha watu ya kwamba yeye ndiye Mungu. Aliposikia ya kwamba kuna mtu anatangaza kuna Mungu mwingine, ikabidi amuite, akamuuliza, wewe inakuwaje unaabudu asiyekuwa mimi? Ni nani huyo Mungu wako? Alimjibu, Rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Mungu wangu mimi niliyemwabudu ni yule ambaye yuhyi, anahuisha, Kwa hiyo kitakuwa kinakuwa kile. Ndio maana wale kuona kitu kipo lakini kimekufa. Kuna baadhi ya watu wapo lakini wamekufa. Kuna alhaya, kuna haya jasadia, uhai wa mwili, alafu kuna haya qalbia, uhai wa moyo. Moyo unakuwa uko hai. Uhai huu wa moyo ndio uhai. Mtu akiwa hai moyo wake ndio yuko hai. Mungu anasema ya ayuha alladhina amanu, hao walioamini, Mtume na watu wake, istajibu lillah, muitikieni Mungu, tekeleza yale ambayo amekukatazeni, kujiepusha yale ambayo amekataza. Lima yuhyikum, kuyafanya mambo ambayo yanakufanyeni muwe hai, kwa sababu moyo wako utakuwa umetaalaka na Mungu subhanahu wa ta'ala, wewe uko hai, wewe uko hai. Sababu hivyo unavyofanya ndivyo vinavyotakiwa. Kwa hiyo tutathmini ibada ambayo tunaifanya ni ibada sahihi. Unayemwabudu anatakiwa aabudiwe. Kwa hiyo tutapata jawabu ya kwamba Waislamu ndio wanaoabudu, kwa sababu Allah mwenyewe anaabudiwa ndio anatoa maelekezo, lakini vitu vingine vyote vinavyoabudiwa watu tu wanaamua kufanya kitu kadhaa kujifanyia, lakini kitu kile hakina maelekezo yoyote. Kwa hiyo si ibada. Mtume ambao wao wanatoa maelekezo, wale ambao wanakubali nyoyo zao zimekiri, basi wanakuwa waumini, na wale wasiokubali basi wanabaki nyuma, na mwisho wake ni hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina katika hijra yake, alikuta Mayahudi pale wanaabudu Mungu, lakini wako hovyo hovyo. Kwako wao hovyo hovyo, wanachukia yule mtu ambaye ataelekeza kuabudiwa Mungu kwa hakika. Kwa hiyo akawa ni adui sana kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Palikuwepo na Yahudi mmoja, yeye msomi ambaye wanamtegemea Abdullah ibn Salam. Yeye akamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba nikafika mimi kwanza nitazame ule uso wake. Nilipotazama nikagundua uso wa mtu laisa bikadhab, si muongo. Mtu akiwa dini imeiva, roho inakuwa imetakasika, sura inakuwa imetakasika nayo, inakuwa sura laini, ina nuru. Lakini mtu ambaye ule kafiri umekaa, sura nayo pia inabadilika. Nafikiri tunajua wale majambazi Aliposilimu akaambia kwamba mimi bwana ndio kiongozi wa Mayahudi, na Mayahudi ni watu ambao wasomi, lakini wanajua, lakini hawafuatishi wanavyojua, ni wabishi, wakaidi. Sasa ili uhakikishe haya, mimi nakuomba ujifiche mahala, uwaite hao Mayahudi, alafu waulize baada ya kusilimu. Basi Mtume salama alifanya hivyo, aliwaita wale Mayahudi wakubwa wakubwa, alafu akawauliza, hivi nyinyi Abdullah ibn Salam vipi kwenu? Yule mtu mkubwa, mtu mtakatifu kwetu, yule mtu mwenye ilmu, mtu bora kabisa. Alikuta Mayahudi pale wanaabudu Mungu, lakini wako hovyo hovyo, wako wao hovyo hovyo, wanachukia yule mtu ambaye ataelekeza wa kujua Mungu kwa hakika. Kwa hiyo akawa ni adui sana kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Palikuwepo na Yahudi mmoja, yeye msomi, ambaye wamtegemea Abdullah ibn Salam. Yeye akamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba nikafika mimi kwanza nitazame ule uso wake, kutazama kakujua uso wa mtu laisa bikadhab, si muongo. Mtu akiwa dini imeiva, roho inakuwa imetakasika, sura inakuwa imetakasika nayo, inakuwa sura laini ina nuru. Lakini mtu ambaye yule kafiri umekaa, sura nayo pia inabadilika. Nafikiri tunaambiwa wale waliobaki utamjua kwa sura yake, kwa macho yake, na hakutazami wewe, kwa kutazama juu, kuangalia juu, anakuangalia kwa namna fulani. Sasa sura yake mtu inabadilika. Hata wachawi wana alama alama zao, yani hawezi kutazama kwa utakatifu, anakuangalia hali ya kweli bado. Basi alipojua kwamba huyu sura yake haikuwa mtu muongo, bali alisilimu. Ambia kwamba mimi bwana ndio kiongozi wa Mayahudi, na Mayahudi ni watu ambao wasomi, lakini wanajua, lakini hawafuatishi wanavyojua, ni wabishi, wakaidi. Sasa ili uhakikishe haya, mimi nakuomba ujifiche mahala, uwaite hao Mayahudi, alafu waulize baada ya kusilimu. Basi Mtume salama alifanya hivyo, aliwaita wale Mayahudi wakubwa wakubwa, alafu akawauliza, hivi nyinyi Abdullah ibn Salam vipi kwenu? Yule mtu mkubwa, mtu mtakatifu kwetu, yule mtu mwenye ilmu, mtu bora kabisa. Hivi kama atasilimu inakuwaje? Mimi naongoza Uislamu katika kulingania kwangu, yeye asilimu, yeye basi hawezi kufanya hivyo. Aadha Allahu minhu, walisema Mungu amlinde na haya.
Akamwambia Abdullah bin Mas'ud, toka, akatoka. Wakasemaje bwana huyu bwana kasilimu, kasilimu huyu muongo katika watu waongo, mtu mbaya katika watu wabaya. Wale jamaa hawajui, wanafanya tu mambo bila kuuliza, bila kutathmini wanafanya nini. Lazima kutathmini unachokifanya ni hakika hivi, ni sawa hivi unavyofanya, kwa sababu ibada ni wokovu. Sasa huwezi ukafanya tu ovyo ovyo. Hata Mungu Subhanahu wa Ta'ala waumini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewekea sura ambayo ndani yake kuna dua ya kujilinda na sifa za Mayahudi. Mayahudi ni wajuzi, wanafahamu uhakika wa mambo walivyo, lakini hawakubali, hawafuatishi. Ihdina sirata mustaqim, Mola tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni hii sahihi. Kwa kwa sisi Waislamu tunatakiwa turudishe kwenye njia hii, kwenye dini hii, tusipapatike, tusiyumbishwe. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia watu ambao Mola umewaneemesha kufuata njia sahihi, kwa kuabudu Mwenyezi Mungu. Ghairi maghdubi alayhim, si njia ya wale ambao walioghadhibiwa, ambao walijua haki hawakufuatishi, ambao ni Mayahudi. Wala dhalin, wala wale waliopotea ambao wanapelekwa pelekwa. Waislamu wanatakiwa wawe wanajua wanachokifanya na wanafuatisha, wasipelekwe pelekwe, wasiyumbishwe yumbishwe. Leo kwamba hivi hapana, au ndio wadhalin. Ikhwani, taa ambazo tunazo sisi Mungu Subhanahu alitupangia ni rasilimali, ndio rasilimali ya ibada. Kwa ibada kama unafanya biashara ambayo wewe unafanya na ni kweli ibada ya sisi na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni biashara. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, haka Mungu Subhanahu amenunua, yani kati ya sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna biashara, kuna bidhaa na muuzaji na mnunuzi. Bidhaa zetu ni zile ibada na wenye mali ni sisi, mnunuzi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ashtara, haka Mola amenunua, yani zile ibada ambazo watu wanafanya, Mungu Subhanahu amefanya kama ni biashara kati ya yeye na waja wake. Amenunua ni anfusahum, nafsi zao, wale ambao wanapigana jihadi walikufa, Mungu Subhanahu akanunua zile roho. Wale wanaojuhudia mambo, wanasoma ilmu, wanatuma, wanasomesha, Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile mihangaiko yao amenunua Mungu Subhanahu akawalipa anfusahum wa amwalahum, na mali zao, wale ambao wanajitolea mali zao. Msikiti huu mtu anatoa pesa kujenga msikiti, akatoa pesa kwa ajili ya huduma ya Waislamu, wanafunzi wasome vizuri ili Uislamu ubakie vizuri, sababu Uislamu hauwezi kubakia kama hakuna ilmu. Ilmu ikiwepo ndio dini. Kwa hiyo mtu Milioni 100 wakampa, basi anakubali Mungu au Mungu siasa. Kwa hiyo akafutika mtu kutokana na ile kutokuwa na elimu. Lakini mtu akiwa na elimu anakuwa thabiti, anakuwa ameng'ang'ana, anakuwa hawezi kurudisha. Ikhwani, maasi ambayo watu wanayafanya ni hasara ya umri wako. Wewe taa ndio rasilimali ya umri wako, na yale maasi anayofanya ndio hasara ya umri wako. Yaani umri umepata hasara kwa vile mtu kafanya maasi, kwa sababu kila dakika moja katika maisha Allah subhanahu wa ta'ala anaihesabu. Mmoja anasema kullu nafsi min anfasi umri jawhara yumkinu an yushtara biha kanzun min kunuzi al-akhirah. Pumzi moja ambazo zitakuwa ni jauhara, ni thamani, jauhara ni kitu cha thamani kama dhahabu au fedha au tanzanite, inaitwa vitu vingi jauhara, yaani kitu kiduchu ukiwa nacho basi waweza kununua vitu vingi, ndio jauhara. Na kama ilmu ni jauhara. Jauhara kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa na ilmu ndio vitu vingi unavipata. Sasa pumzi moja ile mwanadamu anachukua ni jauhara ambayo anasema yumkinu an yushtara biha kanzu, yawezekana kununuliwa hazina ya vitu vingi min khazaini al-akhirah, katika hazina la hazina, manake mjao wa vitu ndani ya eneo fulani. Ukiwa na pumzi waitumia vizuri, fanya ibada